Kuokoka inahitajika kufanya maamuzi magumu, kwa sababu najua watu wa kwenu hawataki uokoke, miungu ya kwenu haitaki uokoke, marafiki zako hawapendi na hawatafurahi wakisikia au wakikuona umeokoka. Kwa hiyo ndio maana kuokoka siyo jambo nyepesi, ni lazima ufanye maamuzi magumu kuhusu swala la kuokoka. Hata kuzimu nayo pia haipendi na haitakuachilia kirahisi rahisi ukaokoka. Haleluya, haleluya! Ndiyo maana jioni ya leo ninataka kunena kwa habari ya kufanya maamuzi magumu juu ya kuokoka. Kuokoka inahitajika kufanya maamuzi magumu kwenye maisha yako. Habari ambazo tumesoma zinaeleza kwa habari ya mtu mmoja. Mtu huyu Biblia inasema kwamba alikuwa ni mkuu, tunafahamu kwa jina la Zakayo. Maandiko yanaeleza kwamba alikuwa ni tajiri. Maandiko yanaeleza kwamba alikuwa ni bosi, alikuwa ni mtu maarufu aliyejulikana kwa kazi aliyokuwa akiifanya. Ni mtu ambaye aliyejulikana kwa fedha na utajiri na mali alizokuwa nazo. Kwa hiyo kuokoka kwa Zakayo kulihitajika kufanya maamuzi magumu kama ilivyo kwako jioni ya leo. Ninajua unajivunia mali, unajivunia umaarufu uliokuwa nao, unajivunia cheo ulichokuwa nacho, lakini niseme jioni ya leo, cheo chako hakitakusaidia kitu. Mali na utajiri uliokuwa nao haitakusaidia kitu. Ni lazima ufanye maamuzi magumu ili Yesu afanyike Bwana na Mwokozi juu ya maisha yako. Na hiki sijaielewa. Eti hamna? Yesu asifiwe. Kuokoka ni lazima kufanya maamuzi magumu, kwa sababu kuzimu haitakuachia kirahisi, miungu ya kwenu haitakuachia kirahisi. Zakayo pamoja na umaarufu wake wote, nikupe siri kwamba ilifika mahala Zakayo akatamani akutane na Yesu. Zakayo alitamani akutane na Yesu ili apate kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Umaarufu wake haukumsaidia chochote, mali na fedha alizokuwa nazo hazijamsaidia chochote. Sikiliza nikwambie, siku moja huyu Zakayo alikuwa ni boss katika ofisi ya watoza ushuru, yani ni meneja mkuu katika ofisi ya watoza ushuru. Leo hii ninaweza kusema ni ofisi ya TRA. Kwa hiyo pale ofisini kwake yeye ndiye aliyekuwa bosi mkuu huyu Zakayo. Wafanyakazi wa chini wake siku moja waliingia ofisini wakaanza kuhadisia jinsi vile ambavyo walivyokuwa wakipita mitaani na kukusanya mapato ya TRA. Wakasikia kwenye mkutano Yesu alipokuwa akifundisha na kuhubiri kwa habari ya mtu mmoja ambaye alijikusanyia mali, akajilimbikizia mali, akajikusanyia utajiri, akijivunia utajiri aliyokuwa nao. Yesu akamwambia ule mkutano, akamwambia Yesu, mtu mmoja tajiri alikusanya mali, alilima mashamba, mashamba yake alifanikiwa kuzaa, na wakati wa kuvuna akakaa akatazama ghala lake, likaona kwamba utajiri wa mazao aliyopata hauwezi kutosha kwenye ghala alizokuwa nazo. Maandiko yanasema kwamba Yesu akawaambia makutano, huyu tajiri wakati anafikiri akawaza ni jinsi gani ambavyo atakavyozibomoa ghala zake na akajenga tena kwa upya, ili mali atakazozipata aweze kuzihifadhi vizuri.
Wakati Yesu anafundisha, watoza ushuru walikuwa wako pembeni wakisikiliza. Yesu akawaambia, sikilizeni, yule tajiri ni sawasawa na mmoja wa wapumbavu ambaye alijikusanyia mali bila kujua kesho yake itakuwaje. Yesu akasema kwamba yule tajiri ni sawasawa na mpumbavu, na alipovuna mazao yake, alipoweka kwenye ghala, akaanza kukaa kwenye kiti akiangalia mali alizoziingiza, malimbikizo ya mali alizojikusanyia, huku akajikunakuna na kitambi. Yesu akasema kwamba usiku wa leo wanataka roho yako, na mali ulizojiwekea akiba zitakuwa ni za nani? Yesu akasema, wewe pumbavu, haujui unalolifanya, maana usiku wa leo wanataka roho yako. Wale watoza ushuru walikuwa wakisikiliza Injili, walivyotoka pale, kesho yake asubuhi wakaingia kwenye ofisi ile, na Zakayo alikuwa pamoja nao. Wale watu wakaanza kuelezea, jamani, umesikia Yesu alivyokuwa akiwachamba wale watu waliojilimbikizia mali. Yesu alikuwa anawachamba kwamba wote wanaojilimbikizia mali ni wapumbavu, kwa sababu hawajui kesho yao ikoje. Zakayo kilikuwa kinamuuma kwa sababu yeye ni mmoja kati yao aliyekuwa na mali. Yeye ni mmoja kati yao aliyejilimbikizia mali, alikuwa na utajiri mwingi. Zakayo kesho yake ilivyofuata, wale wafanyakazi wake wakapita mitaani, wakakuta tena mkutano wa Yesu. Yesu alivyokuwa akiwapa vijembe, yule mtu mmoja ambaye alimwendea Yesu, ndio alipofika pale kwa Yesu akamwambia, Bwana, nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, nenda kauze ulivyokuwa navyo, alafu njoo unifuate. Maandiko yanasema yule kijana alivyosikia vile alikasirika, kwa sababu aliambiwa nenda kauze ulivyokuwa navyo, alafu kisha njoo unifuate. Yesu akawaambia, tazama ni jinsi gani wenye mali ilivyokuwa ngumu kuingia katika ufalme wa Mungu. Anasema Yesu, ni vyepesi kwa ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Iko ni kijembe kwa Zakayo. Zakayo akasema, mimi ni mmoja wao ninaojilimbikizia mali, ninayejikusanyia mali. Sasa kama huyu Yesu anahubiri vitu vya namna hii, itakuwaje kwa mali ninazojilimbikizia? Hajakaa sawa. Yesu akawa anahubiri tena, wale wafanyakazi wake wakaleta habari kwa Yesu kwamba Bwana, yule aliyekuwa akiwachamba matajiri, yule aliyekuwa akiwasema wenye mali, leo hii tumemkuta na wakina Mathayo na wenye dhambi na makahaba na wazinzi na wambea na washerati wanakula pamoja. Kwa lugha nyingine, walipeleka habari kwamba Yesu ni rafiki wa wenye dhambi. Kitendo hiki kilimuumiza Zakayo. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo hiki kilimuumiza Zakayo, kikampa kufikiri, kikampa kuwaza, inakuwaje huyu Yesu anawachamba watu mafisadi wanaojikusanyia mali, wanaojilimbikizia mali, alafu leo hii anakaa pamoja na wenye dhambi anakula nao. Maandiko yanasema Zakayo akatafuta juu chini, ni jinsi gani nitamuona huyu Yesu vile ambavyo anafanana fanana, lengo langu tu nikutana naye. Haleluya, haleluya, haleluya. Zakayo alitaka kumwona Yesu jinsi vile ambavyo anavyobadilika badilika. Ukiwa ni mwenye dhambi, Yesu anakukemea.